Hawa vijana wanaofanya kazi ni watoto wetu. Hawa vijana ni vijana watu hatari sana. Sisi tumekuwa tukiwafuatilia. Mwanzoni walikuwa wanakaa kwenye miti. Tukawafuatilia kwenye miti, tukawakamata wote. Wakaona ni ujanja sasa wanakaa kwenye mitaro. Halafu wakikaa kwenye mitaro ni watoto wadogo, halafu kuna watu wanalalamika wanasema tunakamata watoto wadogo. Hawa vijana tuwape elimu. Tuwape elimu ya kuzuia uhalifu. Tuanze ngazi ya familia. Tuwaelimishe vijana wetu waachane na hiyo. Tukitoka kwenye ngazi ya familia, twende kwenye ngazi ya kaya, twende kwenye ngazi ya kata, twende kwenye ngazi ya wilaya. Sisi mkoani haya matatizo hatutaki. Ukiangalia haya mapanga yote ni ya vijana wetu, na wanawashambulia ndugu zetu. Na hata ukiangalia huenda hata nyewe waandishi wa habari baadhi yenu mnawafahamu wanaokata mapanga. Ukiwaona hapa utawaonea huruma, utaanza kusema tuwaachie, lakini watu hatari sana. Ni vijana wenye umri mdogo, lakini kwa kuwa hawataki kujishughulisha. Na hapa Tabora kuna wengi sana wanaacha shule. Wazazi, walimu, tupeane taarifa wale watoto wanaoacha shule ambao hawataki kwenda shule, tushirikiane wazazi. Na sasa tuna mpango mkakati, tutakaa watu wa ustawi wa jamii, maafisa elimu, wazazi na sisi polisi kwa kupitia dawati linaloshughulikia jinsia na watoto, ili hao watoto wasijiingize kwenye uhalifu huu. Baada ya kusema hivyo, waandishi wa habari ni waombe tusiishie tu kutoa taarifa, hebu tupitie vile vyombo vyetu kutoa elimu. Mwaite askari polisi waelimishe madhara haya, mwaite walimu kwenye vyombo vya habari waelimishe, mwaite maafisa elimu waelimishe, tuwaite wanasiasa waweze kuelimisha madhara ya kujiingiza kwenye hii. Hawa wote tumeshawakamata na tutawapeleka mahakamani. Hatutajali umri wao, mahakama ndio itakwenda kutafsiri sheria. Sasa walio oko nje sisi tunakwenda kuwakamata, lakini kwanza tutatoa elimu. Tutatoa elimu kwa wazazi. Maanake hawa wana wazazi wao. Hata nikisema niwaite leo, watu watakuja kutoa dhamana hapa. Hata mwandishi wa habari atakuja kuombea dhamana ya watoto. Kwa hiyo tunaamini kabisa sisi hatutaki hiyo. Tunataka tuelimishe. Tutapiga doria kuhakikisha kwamba hawa wote tunawakamata. Lakini kikubwa ni kutoa elimu. Jamii ya Tanzania tusifike hapo kwamba eti tumtoe damu. Hatuko huko. Lengo letu ni kumrudisha huyu kijana aende shule, aendelee, kesho aweze kufanya kazi iliyo bora zaidi kuliko hiyo. Sisi hatuoni kama inalipa, na sisi kuwakamata watoto hailipi. Tulitakiwa tuwaelimishe mapema wasiingie kwenye hiyo. Na wapo wazazi na walezi ambao wamekosa kazi yao, wapo walimu wamekosa kazi yao. Sasa sisi jeshi la polisi tutaenda kutoa elimu kwa kushirikiana wao, maana kama wazazi wameshindwa, sisi polisi tutakwenda. Na usitegemee kwamba sisi tutakwenda kutumia nguvu. Hapana. Tunasema hivi, hatuwezi kuwashurutisha watu kama watakubali bila shuruti. Manake hawa ndio Watanzania wa kesho. Leo Mtanzania wa kesho uanze kumvuruga vuruga badala ya kumuelimisha kwamba sasa unaweza kujipatia elimu kwa njia rahisi. Ukisoma elimu utafanikiwa, ukifanya biashara utafanikiwa. Hilo sio kazi yetu. Sisi ni kulinda maisha ya watu na mali zao, sio kutoa damu. Tunataka damu isitoke, tunataka tumponye. Ndio maana hata tunapowakamata watuhumiwa, hata kama tumewakamata kwa njia nyingine kulikuwa na production, bado tunawapeleka hospitali ili waweze kuwa na afya njema, warudie katika hali walionayo. Ndio kazi ya polisi. Kazi ya polisi ni kuhakikisha maisha ya watu yanalindwa na mali zao. Na yule mhalifu ni binadamu, ni Mtanzania, anatakiwa alindwe ili sheria ndio ichukue mkondo wake.